Wakati tunaendelea kuangalia namna Anjella alivyomburuza vibaya sana Lavalava katika viewers waliotazama nyimbo zao huko YouTube, lakini ngoja tuangalie namna ambavyo management imebananga sana katika kuandaa mavazi ya Anjella. Kwanza kabisa designer amekopi na kupaste design za photoshoot za Zuchu wakati anaachia ngoma Sukari, kuanzia nywele, makeup na poses. Lakini tukija kwa huyu Video King huyu, ukimwangalia vizuri ni mtu ambaye kama anatoka kusini hivi. Kwa hiyo hapa tunaona kama kuna kaujamaa tu kamecheza, lakini kiuhalisia ni kwamba huyu Video King hakufaa kwa katika hii video kwa sababu Anjella ni black skin, kwa hiyo alitakiwa apate ka light skin fulani hivi, kwa sababu hii ni video, sio real life. Ingekuwa ni real life tunasema uchagui mchumba, lakini tukiangalia katika hii video inataka mtu ambaye atafanya mixture, atafanya chemistry na Anjella na chemistry yao itapendeza. Lakini sasa tofauti na hapo mambo yamekuwa tofauti. Ukiangalia hili gauni pia ambalo amelivaa Anjella, aha, jamani, kwa nini lakini mtu anaenda kufanya video alafu unamvalisha gauni la kipaimara? Hii imekaaje? Konde Gang, hebu jaribuni kuliangalia tena hili. Nguo pekee ambayo Anjella alipendeza ni haya mataulo. Ni heri angeshuti na mataulo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, labda tungeona utofauti katika hiki, lakini mataulo pekee ndio yaliyompendeza na kuing'arisha rangi yake. Lakini ukija kwenye magauni haya wamebananga. Sasa hapa tunaangalia the proof ambayo inatuonesha kwamba Anjella na Lavalava wamepishana mbali kabisa. Anjella ngoma yake ilikuwa na viewers 600,000 ndani ya siku moja, lakini Lavalava ndani ya wiki nzima ngoma ndo ikawa na viewers 600,000. Lakini pia mpaka sasa hivi ngoma Anjella ina viewers zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo ishara sana kwake mdada ambaye amejua kufanya vizuri sana, ila management ijitahidi sana katika swala zima la kumaintain setting pamoja na dress codes. Mimi nikutake tu subscribe channel yetu ya YouTube. Till next time, bye bye.